We mdada we. Hebu njooni kwanza. Hapo ni sawa hata kuwauliza majina yenu. Mnaitwa nani?
Mimi naitwa Mai.
Mimi naitwa Twizy.
Da. Yaani nimewaangalieni wakati mnatoka mnatia hata huruma kiukweli. Sasa kuna chumba kimoja kipo ndani. Kuna mwanangu nilikuwa nakaa naye lakini sasa hivi ameshakufa. Kuna kila kitu ndani. Ila mimi nitawapa tu mkae kiukweli. Mkae, kuna kila kitu ndani. Kuna kitanda, kuna godoro, kuna kila kitu. Nitawapa tu mkae, alafu baadaye mkishakaa mkipata pesa mtanipa.
Asante sana mama. Lakini pia pole sana kwa kufiwa na mtoto wako.
Asante, ni mambo ya Mungu.
Basi mama, sisi tutakulipa pesa yako kwa wakati. Muda ambao tuko hapa, tukipata tu pesa tutakuletea.
Hilo msijali, karibuni, nitakaa na nyie kama wanangu. Mjisikie kama mko nyumbani, sawa? Haya, karibuni muone.
Asante mama.
Asante. Wewe unaniumiza.
Hem, tulia hapa nikupige msuko wa Kikongo. Unajua wewe msuko wa Kikongo?
Kitu unafinya bwana. Ah.
Wanangu. Naona mnasukana hapo.
Mama, namweka vizuri kidogo. Mama. Namtoa kitu kidogo cha Kongo.
Sasa mimi nimekuja na hapa hiki chakula. Naomba muone, msijisikie vibaya. Mko nyumbani, sawa?
Chakula mama.
Kuleni chakula, mjisikie kama mko nyumbani.
Asante sana.
Asante.
Haya, karibuni.
Ah, asante.
Sisi tunakushukuru mama kwa ukarimu wako.
Haya, mimi niko ndani.
Ah. Mama anatupenda sana kwa kweli. Ana roho nzuri.
Anakupenda wewe, ananipenda mimi.
Endelea.
Endelea kusuka msuko wako wa Kikongo.
Chukua maji, chukua maji basi.
Niache bwana. Ah.
Sasa sisi tule hapa. Ushauri.
Twizy, unaenda wapi sasa?
Sina kusindikiza kazini Mai.
Unanisindikiza wapi?
Twende kufanya biashara wote.
Amna, wewe leo pumzika, mimi leo nitaenda mwenyewe.
Amna Mai, mimi sijachoka kiasi hiko. Acha tu nikusaidie.
Usijali bwana Twizy, wewe baki hapa nyumbani nisubiri. Acha mimi niende nikatafute mwenyewe, sawa? Wewe rudi nyumbani, rudi ndani huko.
Ah, sawa. Kazi njema.
Aya, poa, baadaye.
Sasa hizi kaka.
Safi, niambie.
Wewe ni mwenyeji hapa?
Yaani hujakosea rasha.
Ah, ni kweli sija kukuona. Ah, sio mbaya tukafahamiana.
Ehe, sasa vizuri tutambuane kwanza.
Naitwa Twizy.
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 Yaani TWI.
Yes.
S.
Yes.
Naitwa Michosho under 14, mchezaji wa timu ya taifa vijana Tanzania, jezi namba 8 mgongoni. Bingwa la kutafuta, bwege la kutumia ndio mimi. Unaambiwa hivi usidharau bodaboda, ndege kufikishi kwako.
Ah, kaka unaongea sana.
Kawaida.
Ah, sawa, nafurahi sana kukufahamu ndugu yangu.
Mimi nafurahi pia Twizy Daddy.
Yes.
Au sio?
Ah.
Sasa Twizy, mimi hapa ndo mwenyeji. Yaani nyumba nimepanga kama yangu.
Oh.
Sina hata mawazo kwenda kujenga, sikufichi. Kwa sababu nakaa kama kwangu hapa.
Okay.
Na ukifika hapa mtaani kote ukiuza michosho ndo mimi. Kwa sasa mambo ya midilidili nini? Kwanza una kazi?
Ah, kazi sina.
Una kazi eh?
Sina kazi ndugu yangu, nipo tu mtaani.
Unaishi na mtoto mzuri kama yule, afu una kazi?
Maisha bwana ndugu yangu.
Aibiwa. Sasa ngoja nikupe dili.
Kuna kazi bwana hapa. Katika dili zangu mimi na mambo mengi unajua. Sieleweki yani huko nipo kushoto kule napiga miguu yote. Umeelewa?
Yeah, naelewa, najua.
Sema kuna kazi ya mambo ya mikokoteni haya. Nasukuma mikokoteni yani. Mnaweka madumu ya maji. Si umeelewa? Eh.
Matoroli unamaanisha kusukuma matoroli yale mikokoteni? Inalipa lakini?
Kazi inalipa, dumu moja 1000. Madumu yetu 6.
Madumu 6 6,000. Kwa maana yake nikipiga madumu 10 10,000.
Elfu ni hesabu kidogo na nini? Hebu
10,000 kwa Kiingereza ni 10,000.
Hesabu mimi najua sana Kiingereza da sana tunasoma.
Nishakuwa tajiri.
Sasa sikiza nikwambie, issue ni kwamba haijalishi una elimu kiasi gani, ila elimu kuifanya hela. Yaani elimu yako kugeuza kuwa hela. Unaonekana kabisa ulivyo muonekano wako, wazungu wanasema physical appearance. Unaonekana una elimu kubwa sana. Lakini hela huna.
Nilisoma soma kidogo.
Sasa bila kuchelewesha muda, twenzetu. Sio mbali, ofisi yangu ipo katikati tu hapo.
Twende.
Twende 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 baba.
Nimekuja kusikia wito wako, nikaona somba nije kwa haraka zaidi. Kwani kuna shida?
Ndio nimekuita mpenzi wangu. Unajua nini? Kila siku mimi nakuomba hela ndogo ndogo. Nimechoka kuomba hela. Au wewe huchoki kwa hilo mume wangu?
Nachokaje kwa mpenzi wangu sasa? Mimi siwezi kuchoka.
Sawa. Umeziona zile frame?
Frame nimeziona na zinafaa sana kwa ajili ya kazi yetu.
Ya, zile ndo zitatufaa kwa biashara. Na biashara yenyewe unajua niloitaka tuifanye ni ya kuuza simu pamoja na duka la vipodozi. Nadhani hiyo itatupendeza kwa hapa mjini. Si unajua tena watu wengi wanapenda kununua simu, wadada vipodozi nini. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio biashara itakayotutoa.
Sawa. Umesema duka la vipodozi na duka la simu, si ndio? Na frame kodi ni 150,000, frame moja ya pili pia 150,000.
Ya, kwa mwezi ni 150,000. Kwa hiyo mimi mpenzi wangu nilikuwa naomba angalau unipatie ya miezi 6 ingenifaa.
Sawa, itafaa. Na hiyo pesa ya mtaji kama ulivyoniomba, mimi nitakupatia. Kwa hiyo kama utojali nikakupatia hiyo pesa, si ndio?
Nashukuru kwa hilo, ndio maana nakupenda. Kwa hiyo twende tukachukue hela.
Sawa, tuondoke nikakupatia hiyo pesa, mradi ufanye biashara unayohitaji. Au vipi?
Sawa.
Ndugu yangu.
Niambie.
Nimepambana sana, hiki hapa ndio nimeweza kukipata. Kihesabu kwanza. 2000, 3000, 4000.
Watu hesabu hivyo nafikiri yenyewe nyingi sana. Twizy Dady bwana.
Nyingi bwana hiyo. Ila ndugu yangu, siku imekuwa ngumu kidogo. Si unajua hizi kazi unatumia nguvu. Kwa hapa mgongo tu, yani nyama zinaniuma kinoma noma. Alafu umewezaje kufanya kwa muda mrefu sana hii kazi? Kwa sababu naona kuna changamoto. Mfano, kuna dada nimempelekea kwake. Tumekubaliana vizuri. Nafika ndani, namwaga maji, ananiambia pesa baadaye. Tumegombana sana, gombana sana. Sasa nikasema mwenzangu anawezaje kumudu hizi changamoto ndogo ndogo? Unatumia triki gani kuweza kuwahandle watu kama hawa?
Kwanza nikupongeze na pia nikupe pole. Lakini nikupongeze kwa nini? Hii 4,000 kwa siku ya kwanza au umejitahidi sana ndugu yangu.
Sawa, asante.
Mimi siku ya kwanza nakumbuka nirudi na 500.
Kweli?
Hizo ni changamoto ambazo unazokutana nazo kwenye kazi. Si umenielewa? Hiyo swala huyo dada kwa mfano umempelekea maji hajakupa pesa, hata usigombane naye. Awe muache, mpelekee maji kama hajakulipa. Shida sio mara moja ndugu yangu. Atarudi tu. Si umenielewa? Yaani wewe jinsi ulivyo hivyo. Sawa, muonekano wako jinsi kama nilivyokuambia mwanzo. Sasa bana hii kazi tafanya kwa sawa.
Mimi kwenye hilo mbona niko makini sana. Wewe si unaelewa na mwanamke mzuri. Kwa sio rahisi sana kubabaishwa na hawa wanawake wengine.
Ndio kama nilivyokuambia hapa cha kufanya sasa hapa itabidi goma liendelee kama kawaida.
Sawa. Pambana.
Oh, hii sasa hela hii. Hapa itabidi tugawe. Chukua hii hapa.
Ndugu yangu, si 3000 tena?
Sasa 3000 vipi?
Fanya 3000 bwana.
Wewe umefanya kazi, mimi nimetafuta kazi. Sasa nataka sawa. Unataka vipi niguone nizidi, ndugu yangu nizidi kwa siku ya kwanza unaanza mambo hayo?
Sawa sawa.
Chukua kwanza hiyo taratibu.
Sawa, kwa sasa kesho inakuwaje sasa plani ya kesho?
Kesho asubuhi amka, chukua toroli, panga madumu yako, fika kwa yule mama utaratibu ulivyo. Sawa. Pale tunachota maji kwa kumlipa ni tunachota maji. Alafu siku ya tukishamaliza kazi tunaenda kumlipa pesa zake au pesa yake.
Okay.
Si umeelewa? Kwa hiyo unaenda fika pale, chukua maji, ingia mtaani kama kawaida.
Na kuhusu mkokoteni, si ungeniachia basi funguo pale ofisini ili asubuhi nisikugongee.
Wewe usipate tabu. Wewe njoo nigongee tuniamshe. Mimi silalagi ujue mimi.
Sio nagonga unasema oh nilikuwa nimelala shemeji na wewe unaonekana mjanja.
Bana mambo ya shemeji ya nini sasa bana? Twizy Daddy.
Oya, nashukuru sana.
Au sio?
Basi poa, ngoja nikamcheki wife.
Au sio? Sasa mwanangu, yani kurupu tu unaenda kwa mke wako ndio vitu muhimu.
Sawa, lazima nifanye mpango wale.
Unapenda mkeo wewe?
Nampenda sana.
Sana.
Oya. Fanya wewe.
Yaani mtu kunishauri mpaka niwewe bla.
Hivi na inaona jitambua kweli mwanamke? Mimi natoa pesa zangu kwa ajili yako. Nafanya mambo mengi kwa ajili yako bana, nafu unarudi nyumbani umeelewa? Unajifikiria kweli? Yaani umeniomba pesa ya mtaji kwa ajili ya biashara. Alafu unafika nyumbani umeelewa. Ina maana pesa ndio mtumia kwa ajili ya kulewa, sio maana yake?
Mimi nimerudi nimelewa. Wewe Remi, au unanifananisha? Umelala usiku kwamba unaota anakunywa pombe, umeona niamkie.
Wewe mjinga, usinifanye kama punguani. Mimi na akili timamu mwanamke. Naina, usifanye kuchukia mwanamke mbaya kabisa, mpumbavu wewe.
Ndiyo nimekubali, nimekunywa pombe. Kwa hiyo unataka nini? Eh? Wewe si hujafunga ndoa na mimi. Una mamlaka gani ya kunizuia kufanya ninachokihitaji? Kama pesa umenipatia, mzigo tayari nimeshaagiza. Kipi unataka? Eh?
Ujipongeze kwa kazi gani uliyofanya wewe? Kulewa? Kulewa na marafiki zako ndio kazi uliyofanya kubwa mpaka ujipongeze, si ndio? Haya, subiri tuone. Haya, hii ndio kazi ambayo ulifanya, si manake? Huu ndio ujinga uliofanya uko baa.
Unataka kujua? Kwani umefunga ndoa na mimi? Mwenye mamlaka ya kufahamu hivi vitu ni aliyofunga ndoa na mimi. Lakini Wewe bado haujafikia. Mimi na wewe tunaishi tu.
Naina, utafanya unachokitaka lakini sio kwenye pesa zangu. Nimetoa uhai wa mzazi wangu kwa ajili yako wewe mpumbavu. Afu uniambia kwamba eti oh, nisileo nisifly kwa ajili ya pesa zangu mimi, si ndio? Yaani pesa natoa kwa ajili ya biashara, afu unaletea upumbavu. Yaani mimi sijawahi kuona mwanamke hana akili kama wewe. Yaani ni mjinga kabisa.
Basi inatosha. Ukitaka kufahamu hivi vitu, hakikisha umefunga ndoa na mimi, ndio uwe na mamlaka ya kunizuia, ila kwa sasa hauwezi.
Naina!
Mama, za asubuhi.
Salama za leo.
Ah, kwema, lakini najisikia uchovu sana. Unajua nimepata kazi na hiyo kazi ni ya kusukuma mkokoteni, kuuzauza maji. Sijawahi kuifanya kabisa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nimejikuta mwili wote unaniuma.
Umepata kazi?
Ndiyo mama.
Kama umepata kazi mwanangu, nashukuru sana. Yaani nashukuru sana. Maana kazi ndo kila kitu hapa mjini. Huwezi kukaa bila kazi.
Ya, najitahidi kupambana kwa sababu kwa maisha haya ambayo tunaishi lazima nihakikishe napambana sana ili mradi niweze kusukuma gurudumu ambalo linanikabili.
Twizy Daddy. Unafanya nini sasa hizi hapo? Sasa hizi ni muda wa kazi, sio muda wa kukaa hapo. Mimi ndo bosi wako, umeelewa? Unakaa kaa tu bado kufanya kazi.
Baba, samahani.
Na test mitambo mama.
Usije ukatutapikia hapa.
Na test tu mitambo.
Hapana, naomba ondoka. Tena ondoka. Sitaki pombe hapa. Yeye unataka unitapikie mimi?
Afanyi kazi huyu mama.
Sawa, hata kama akafanya kazi, naomba ondoka. Hey!
Naomba uruke sasa hivi kufanya, umeelewa? Mimi ndo bosi wako. 100%.
Haya, ondoka baba. Huyu ndo bosi wako? Du, mtihani haki ya Mungu.
Mama, yaani hiyo kazi ambayo nimekwambia nimepata, huyo ndo bosi. Na yeye ndo kanipa hiyo kazi. Lakini ina maana ni mlevi kiasi hiki?
Ni mlevi huyu kaka. Yaani ni mlevi. Unavyomwona ndo hivyo hivyo jinsi alivyo.
Ah, ndo napata picha. Kwa hiyo maana yake zile pesa ambazo namletea tunagawana, anaenda kukunywia pombe.
Yaani pesa ukishazipata ukimpa, yeye anachokifanya kwenda kulewea. Hana kazi aina yoyote hapo alipo. Kazi yake ndo hiyo. Jamani, hapana ise. Du, mtihani wa kia Mungu.
Ah, sawa. Basi ngoja nijikongoje tu hivyo hivyo nielekee kazini. Sawa mama.
Sawa mwanangu, nenda tu kazini. Hamna jinsi ya kufanya hapo. Ila mwangalie sana bosi wako maana.